Ahmed Juma Bhalo, ukiniita AJB nitaitikia. Mwenzangu wa ishara ni Lucy Maura. Na Rais Dr. William Ruto amehimiza huduma ya taifa ya polisi kutumia ipasavyo rasilimali inazotengewa kuwalinda Wakenya na mali yao. Akizungumza wakati wa hafla ya 49 ya kufuzu kwa maafisa zaidi ya 900 wa kitengo cha GSU katika eneo la Embakasi humu jijini Nairobi, rais alisema pesa zinazotengewa huduma hiyo zinapaswa kutumika kuwaandaa kikamilifu maafisa wa polisi ili kuwawezesha kukabiliana vilivyo na visa vya uhalifu.
Wapi vigelegele jamani? Wapi vigelegele jamani, tukimkaribisha Mheshimiwa Rais.
Baada ya miezi 9 ya mafunzo ya kina, maafisa 991 wa kitengo cha GSU watajiunga na huduma ya polisi kuimarisha usalama wa nchi hii.
That I will at all times do my utmost to preserve the peace and to prevent offenses.
Akiongea wakati wa hafla ya 49 ya kufuzu kwa maafisa hao, Rais William Ruto aliwaagiza Inspekta Jenerali wa polisi kutoa ruhusu walaghai katika taratibu za ununuzi katika huduma hiyo.
Vile nilitoa budget ya polisi kutoka ofisi ya rais nikapeleka katika ofisi ya Inspector General. Si kupeleka hiyo pesa huko iende ikaibiwa na matapeli na wakora na mabroka. Mimi nataka niwaambie waziwazi mapema ya kwamba hatutaruhusu pesa ya security itumiwe ama iibiwe na mabroka kwa sababu imepelekwa katika ofisi ya Inspector General. Inspector General, uwe mwadilifu.
Kadhalika aliitaka huduma ya polisi kwa kutojihusisha na siasa na badala yake kuelekeza juhudi zake katika kuwahudumia Wakenya.
Mimi nataka askari wetu wa polisi wafanye kazi ya polisi, wachunge usalama, wachunge mali yetu, wachunge watoto wetu, wachunge biashara zetu. Mambo ya siasa itafanywa na wanasiasa.
Akisaidiwa na Koplo Paulo Elim, Koplo Halima Molu.
Rais alisema serikali imeweka mikakati kuwezesha serikali ya kitaifa na zile za kaunti kushirikiana katika kukabiliana na visa vya utovu wa usalama.
Tunataka kila mwananchi ajumuike na kujua mambo ya usalama katika kijiji yake, katika mahali anaishi, na ndio tumesema sasa tuta operationalize County Policing Authority ili county governments wajumuike na national government katika kushughulikia mambo ya usalama katika kila county ya taifa letu la Kenya.
We, in consultation with the command of the National Police Service and the other agencies in this sector, are working towards reviewing and updating the curricula of these institutions in this sector to ensure that they respond to the complexities of the security challenges our country is facing today.
Your Excellency, you'll remember just after the election, Nairobi County faced a lot of disorder. Crime had shot up. We had a lot of cases of muggings, but working closely with the National Police Service through the leadership of our new Inspector General, I'm sure you have noted that those cases and incidences have gone down.
Maafisa hao wapya watapelekwa katika maeneo mbalimbali humu nchini kudumisha usalama. Khalid Abdullahi, Darubini.